Kilimo hai ni mfumo wa kilimo unaotokana na matumizi bora ya maliasili ambacho kinampunguzia mkulima gharama za uzalishaji na kumwongezea kipato. Tofauti kubwa ya kilimo hicho ni kutotumia madawa ya kikemikali, lakini ni kilimo kinachotumia mbinu nzuri na za kitaalamu kinachosaidia kuongeza virutubishi vya kutosha katika chakula. Rasilimali zitumikazo katika kilimo hiki hupatikana katika mazingira yanayomzunguka mkulima na kwa gharama nafuu na kwa urahisi. Faida nyingine katika kilimo hicho ni pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwani kilimo hiki kinaongeza uwezo wa udongo kutunza maji, lakini pia inapingana na matumizi ya moto katika kuandaa shamba. Leo hii tutaangazia kilimo hiki kupitia wanafunzi wa shule ya sekondari Ufundi Mtwara walioweza kubuni mbinu ya kilimo hiki kwa matumizi ya mkojo wa sungura kama mbolea.
Hii ni bustani hai, ni bustani ambayo wanafunzi wangu wameiandaa baada ya kupata wazo la kuandaa hii bustani. Na hili wazo walilipata kwa sababu hao wanafunzi wanasoma sayansi na ufundi. Kwa hiyo kwenye sayansi ambayo wamesoma kwenye masomo ya chemistry na biology ndiko ambako wamepata hili wazo la kuandaa hii organic garden. Tunapozungumzia organic garden ni bustani hai ambayo haitumii kemikali za viwandani, vile mbolea inayotumia ni natural kwa sababu inatengenezwa kutokana na mabaki ya mimea pamoja na vyakula. Lakini pia madawa ambayo yanatumika kwa ajili ya kufukuza wadudu kwenye hii bustani yetu pia ni natural. Wanatumia mkojo wa sungura kwa ajili ya kuondoa kufukuza wadudu. Kama tunafahamu mkojo wa sungura ni very concentrated na pia una harufu kali sana. Kwa hiyo wanaotumia kwa ajili ya kufukuza wadudu kwenye hii bustani.
Sungura ana sifa kadhaa zinazompambanua kama mnyama, ikiwemo sifa ya ujanja. Hii ni sifa ijulikanayo na watu wengi, ndiyo maana wamekuwa wakimuita kwa jina la sungura mjanja. Ferdinand Mabula ni mwalimu wa shule ya sekondari ya ufundi Mtwara iliyopo katikati ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Anaeleza kuanza kwa ubunifu wa kilimo hicho na matumizi ya mkojo wa sungura.
Hili wazo lilianza na wanafunzi, wakaja kwangu, nikakaa nao, tukaangalia ni jinsi gani tunaweza kuandaa hii organic garden. Nilivyokaa nao, wanafunzi walikuwa na idea nzuri sana. Wakanieleza ni jinsi gani wanataka kufanya kilimo chao hai. Tukaanza kukusanya material. Material ambayo tumekusanya kwa ajili ya kuandaa hii bustani, tumetumia viroba ambavyo hivi viroba tunavikusanya kutoka kwenye viwanda ambavyo vinazalisha matofali. Hapa mjini kuna viwanda vingi sana ambavyo vinazalisha matofali saizi, na moja kati ya uchafu ambao wanautengeneza kwenye hivyo viwanda ni viroba. Kwa hiyo hivi viroba sisi tunavikusanya ambavyo kule vinakuwa ni uchafu, lakini kwetu sisi hivi viroba ni mali. Hivi viroba tunavitumia kwa ajili ya kuwekea udongo ambao udongo umekuwa tayari umeshaandaliwa na hao wanafunzi kutokana na hayo mabaki ya mimea pamoja na vyakula. Tukishaandaa udongo, kuandaa udongo inachukua muda kama wa wiki, I mean, miezi 2 hadi 3 kutokana na hali ya hewa jinsi itakavyokuwa. Kama ni kipindi cha mvua sana inachukua miezi 2, lakini kama ni wakati wa kiangazi inachukua muda wa miezi 3 kwa sababu yale mabaki lazima yaoze ndipo tupate udongo.
Ni kwa namna gani wanafunzi hao waliamua kujikita katika kubuni mbinu ya kilimo hiki? Hawa ni wanafunzi wanaeleza sababu zilizofikia kushiriki hatua ya kuanza kulima kilimo hai.
Mara baada ya kujifunza jinsi ya kutambua na kutatua changamoto mbalimbali katika jamii, tuligundua kwamba wakina mama au wakulima wadogo wadogo hawapendi kujihusisha katika kilimo cha aina yoyote. Hivyo tukaamua kufanya uchunguzi mdogo kwa kuanzisha bustani hii ili kuwawezesha kuendesha kazi zao kwa urahisi.
Kwani tunaona wakina mama wameachiwa jukumu la kuwalea watoto na wazee wakiwa na kipato duni, lakini kwa kuanzisha bustani hii tunaona kwamba wanaweza kuendesha shughuli za kifamilia na kujipatia kipato cha kulea wazee na watoto. Tofauti ya bustani hii na kilimo cha aina nyingine, tofauti ya kwanza, bustani hii haipotezi mbegu kwa sababu unapopanda unaweka moja kwa moja kwenye kiroba, lakini bustani nyingine mtu anaposhika mbegu anaweza kaidondosha mahali ambapo hataki kupanda, kwa unapoteza mbegu kwa urahisi. Pia bustani hii inahamishika. Nikisema kwa kuhamishika, hivi viroba vinabebeka. Kwa hata mtu akiwa anaishi sehemu ambapo anapanga labda au sehemu ambapo so mahali pake, anaanzisha bustani, atavuna, baada ya muda atahamisha bustani yake kwa urahisi hadi anapohamia, ukilinganisha na bustani za aina nyingine.
Zipo faida zinazomshawishi mkulima kutumia kilimo hai, kilimo ambacho pia ni rahisi kwa kuhamisha.
Hiki kilimo kama nilivyosema mwanzo hakitumii mbolea za viwandani, pia hazitumii madawa ya viwandani. Kwa hiyo ni salama kwa mtumiaji. Hakuna madhara yoyote mtumiaji ambaye anayapata, kwa sababu zile athari za chemicals ambazo angeweza kuzipata kutokana na madawa ya viwandani hapa hawezi kupata kwa sababu hatutumii. Lakini pia hiki kilimo hakichukui nafasi kubwa, kwa sababu kama inavyoonekana tumetumia viroba. Spacing ambayo tumeitumia kutoka kiroba kimoja mpaka kiroba kingine ni kama sentimita 30. Lakini ingekuwa tumeenda kulima kwenye ardhi ya kawaida tungeweza kutumia spacing mpaka 50 kwa 50. Hapo nazungumzia kwa zao la nyanya. Lakini pia kwa zao la mboga mboga kama vile cabbage pamoja na Chinese tumetumia spacing ya 20, ambayo ni tofauti kabisa na kama vile ukienda kulima kwenye ardhi ya kawaida tungetumia spacing ya kuanzia 30 mpaka 45. Na faida nyingine ambayo inapatikana kwenye hiki kilimo, haupati shida ya palizi. Ukilima kwenye ardhi ya kawaida tofauti na kwenye viroba, itakulazimu kufanya palizi mara kwa mara. Lakini hapa hatulazimiki kufanya palizi mara kwa mara. Tunaweza kufanya palizi ndani ya miezi mitatu, tunafanya palizi mara moja tu, kwa sababu maji ambayo tunatumia yanaenda moja kwa moja kwenye kiroba ambacho kina mmea husika. Kwa hiyo hakuna magugu ambayo yanaota kwa sana, magugu yanaota ni madogo sana ambayo hata palizi yake huwa ni rahisi tu, tunatumia nguvu kazi ndogo sana kwa ajili ya kufanya palizi.
Licha ya matumizi hayo ya vifaa vya kutunza udongo, lakini pia wanafunzi hawa hawakuwa mbali katika kuhakikisha wanapata mbolea kwa gharama nafuu. Hapa wanaeleza matumizi ya mbolea ya mkojo wa sungura wanaotumia kuzalisha mazao yao.
Tunatumia hii mbolea ya sungura kutoka katika mkojo wake ambayo tunachukua kutoka katika sungura tunawafuga wenyewe, ambao mbolea hii inakuwa na madini yote ambayo yanahitajika katika mmea. Inakuwa na nitrogen, inakuwa na potassium, inakuwa na phosphorus. Hii mbolea ya sungura tunaipata pale ambapo tunachukua katika sungura wetu, ambao sungura wetu tunawafuga. Lile banda limejengwa vizuri na limewekwa njia maalum ambazo zinapitisha ule mkojo ambao tunaukinga special kwa ajili ya kwa mbolea. Hiyo mbolea ina matumizi mengi ambayo nitrogen na phosphorus na potassium zinasaidia katika mimea, katika majani na katika matunda. Lakini pia hiyo mbolea ya mkojo wa sungura inatumika katika kufukuza wadudu. Ule mkojo wake ni high concentration na high concentration, kwa hiyo ile harufu inasaidia kufukuza wadudu. Tunatumia lita 1 ya mkojo wa sungura kwa lita 5 ya maji. Hiyo lita 1 tunaweza tukapata, kwa sababu tuna sungura wengi kidogo, kwa hiyo lita 1 tunaweza tukapata kwa siku kama 3 au 4.
Ambao mbolea hii ya mkojo wa sungura tunaipata kutoka kwa sungura wenyewe, ambao sungura hao wanakula kutoka kwenye hii bustani, mazao kutoka kwenye hii bustani, na sisi tunapata kipato kutoka kwenye hii bustani, ambao mbolea sungura hao wanatusaidia kupata mbolea kivipi? Mbolea hiyo ambayo ni mkojo wao ukipuliza kwenye mmea pia hufukuza wadudu na huupa mmea virutubisho kama nitrogen, phosphorus na potassium, na pia husaidia mmea kukua vizuri.
Tunaweza kuona nyanya zetu pale, zile nyanya ambazo tumezilima hatujatumia mbolea ya kiwandani hata moja, na udongo ambao tumeutumia ni pure compost. Kwa hiyo kutokana na huo utafiti mdogo tukajiridhisha kwamba mkojo wa sungura pamoja na matumizi ya compost ni malighafi tosha sana kwa ajili ya kutengeneza organic garden. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo tulifanya mpaka kufikia hapa.
Kwa sasa tayari wanafunzi hawa wameanza kunufaika na kilimo hicho ambacho licha ya kujipatia fursa ya chakula pia wanaweza kujiingizia kipato, na hapa wameeleza pia changamoto wanazokumbana nazo.
Kwanza, faida mojawapo, shule kama shule, tofauti na mwanzo kabla bustani hii haijaanzishwa, shule ilikuwa inapata tabu kununua mboga ili kutuletea sisi wanafunzi tupate kula. Faida nyingine, kama sisi wanafunzi, mboga mboga zikichumwa huku zikiletwa kule kwetu ni bei rahisi, tofauti na zile ambazo zinatoka nje ya shule na kuja kwetu ili tununue. Faida nyingine tunayoipata, tuna gain knowledge. Namaanisha kwamba bustani hii tunajifunza vitu mbalimbali, kulima ndani ya kiroba, kupalilia kama wengine walikuwa hawajui kupalilia, wanapata knowledge ya kujua kulima.
Mimi na wenzangu kama watu tuliobuni kilimo hiki tunakabiliwa na changamoto moja ambayo nini ni masoko. Sisi hapa tuna mboga nyingi, kuna bamia, kuna matembele, kuna biringanya, nyanya chungu, karibia mboga zote sisi hapa tunalima. Kwa hiyo tunaomba wanajamii, watumishi wa serikali, watu wa huko nje waje watushike mkono, watusaidie ili sisi tuzidi kupata manufaa na tuzidi kuwa na elimu na tuendelee kuendelea na hichi kilimo chetu cha maua na bustani ya mimea tofauti tofauti.
Ambayo changamoto yetu ni system ya irrigation system, system ya umwagiliziaji. Hapa sisi tunatumia kisima na mpira ambayo inatulazimu kutumia nguvu nyingi na muda mwingi katika kumwagilizia, kwani sisi pia wanafunzi tuna muda mdogo wa kufanya shughuli hizi, kwani tunatoka darasani saa 11:30 ambao ni muda huo huo tunaotoka darasani tunatakiwa tukajiandae labda kufua nguo zetu, lakini tunakuja huku tunafanya kazi hii. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama ingewezekana tungeboreshewa system irrigation system hapa shuleni kwetu katika kilimo chetu.
Naam, haya ni baadhi ya faida na changamoto zinazowakabili katika kuendesha kilimo hicho. Lakini je, mkuu wa shule hiyo amepokeaje ubunifu kwa wanafunzi hao?
Shule yetu imefaidika sana na hiki kilimo. Jambo la kwanza waliofaidika moja kwa moja ni wanafunzi kupata huu ujuzi. Kama mnavyofahamu nilivyojitambulisha, sisi shule yetu ni shule ya ufundi. Kwa hiyo watoto wanasoma masomo ya ufundi, masomo ya umeme, mitambo na civil. Sasa ukiangalia aina ya wanafunzi waliokuwa nao, wengi wametokea maeneo ya mjini na aina ya masomo wanayosoma hayahusishi moja kwa moja kwenye kilimo. Lakini kutokana na kwamba sisi tumelifahamu hilo, tukasema watoto wetu ili kuweka jamii bora kitanzania lazima wajihusishe na kilimo. Sasa wao wenyewe wanafunzi kwa kushirikiana na mwalimu na kutokana na hivyo sema mara ya kwanza kwamba wanafunzi wengine wanatoka maeneo ya mjini, wakasema kwamba hebu tutengeneze kilimo ambacho tukitoka hapa shuleni kitakwenda kutusaidia katika maisha yetu yako mbele. Wakakaa, wakaangalia mazingira ambayo yanatokea, wakaamua kutengeneza hii kilimo cha organic garden. Kwa kweli nimefurahi kwa sababu wanafunzi wengi wamekielewa na wanakifanya kazi. Pili, katika sisi hapa ni wanafunzi shule ya bweni. Wanafunzi wanahitaji wapate chakula ambacho ni bora kwenye virutubisho vyote. Kwa hiyo hii mboga ambayo wanailima wao tunaitumia katika chakula. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunanunua mboga kwa nje ni kidogo sana. Sehemu kubwa ya mboga hii ambayo wanazalisha wanafunzi wenyewe na wanakula zaidi ya mara moja kwa wiki. Na tunavyozidi kuelekea mbele, kuna uwezekano ikawa kila siku wanapata mboga za majani katika mlo wao. Kwa kweli ni jambo ambalo linafurahisha na jambo ambalo ni zuri pia.
Ushirikishwaji wa kilimo hai umekuwa ni jambo pekee la kuongeza wigo kwa wanafunzi kujifunza utaalamu uliobuniwa na wachache katika moja ya darasa hilo. Kwa sasa shule inatarajia nini kuongeza wataalamu katika kukuza kilimo hicho na nini wito kwa wanafunzi hao?
Kushirikiana mwalimu na hawa wanafunzi, sisi tulivyoanza tuliwashirikisha wanafunzi wote. Lakini kwa jinsi tunavyoendelea Darasa la form 1 ndio litakuwa nafasi kubwa sana ya kuliendeleza darasa ili hata ikitokea mabadiliko ya mwalimu kuhama au huyu na yule na yule, wanafunzi wenyewe waweze kuendeleza na wale ambao watakuwa wanakuja waweze kurithishiana. Tunaamini baada ya miaka miwili mitatu itakuwa wanafunzi wote ambao wapo shuleni wamekielewa kilimo na itakuwa rahisi kukiendeleza. Wito wangu kwa wanafunzi ni kwamba kilimo wamejifunza hapa shuleni, kwa hiyo watapotoka hapa shuleni wamemaliza, wamerudi katika jamii, basi waendeleze kile ambacho wamejifundisha hapa shuleni. Wasichukulie hili kilimo ni kama cha shule. Hiki ni kilimo, ni katika faida ya maisha yao ya mbele na jamii yao kwa ujumla, au tuseme jamii yetu ya Kitanzania ielewe kwamba kuna baadhi ya maeneo mazingira yao yanastahili kilimo cha aina bustani kubwa, kuna nyingine bustani ambayo imebana kama hivi. Kwa hiyo cha msingi wanafunzi wakitoka hapa shuleni wakaendeleze kilimo katika maeneo ambayo wanaishi, hata muda wa likizo wakatumie fursa hii ya kilimo ambacho wamekielewa wakaendeleza katika jamii zetu za Kitanzania. Hili wazo limeibuliwa katikati wakati bajeti ya shule imepangwa tayari. Kwa hiyo changamoto inakuja kwenye bajeti. Wamehitaji vifaa vya kuongezea nguvu ili ubora uongezeke uwe mzuri zaidi. Kwa hiyo changamoto tunayo, bili ya maji imeongezeka kidogo, mbolea inabidi tuitafute kwa mbali, kwa sababu nilivyosema tulianza wazo limeibuliwa katikati ya mwaka, lakini naamini tunavyozidi kwenda tutakuwa tumekaa vizuri zaidi.
Ama kwa hakika matarajio ya kilimo hiki huenda yatafika mbali kama malengo ya shule hii yatatimia na kutekelezeka. Utafiti unaonyesha kuwa mazao yanayozalishwa kwa kutumia kilimo hiki kwa kawaida huwa na bei ya juu na kutokana na ukweli kuwa ni salama zaidi kwa afya ya mlaji. Wakati huo pia, katika soko la dunia, bei ya mazao ambayo hayatumii kemikali aina yoyote imekuwa ikiongezeka kulingana na yale ambayo yamekuwa yakitumia kemikali hizo.
Katika vitu ambavyo nilifanya ni kuvuna mkojo wa sungura pamoja na kinyesi chake. Baadaye nikawa natumia mkojo kwenye matibabu ya kilimo cha nyanya. Kuna ugonjwa unaitwa mnyauko. Mnyauko ni ugonjwa ambao unatokana na virus. Mmea unaweza ukakuta umechangamka ni mzuri, lakini aidha jioni au asubuhi unakuta umenyauka kama vile umemwagiliwa maji. Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia kipimo, kwa mfano, unachukua kikombe kimoja cha chai, unapima mkojo, alafu unachukua vikombe vitatu vya maji. Huo ndo mchanganyo, yani hiyo ni 2 in 1. Kwa hiyo ni kwa kiwango chochote, kama ni lita 1 ya maji unaweka tena lita 3 za maji. Kwa kweli linisaidia kwa kutibu ule ugonjwa. Kwa hiyo naweza nikatoa ushuhuda kwamba kama kweli ugonjwa ulikuwa ni mnyauko, naonja kabisa kwamba huo mkojo ulinisaidia kuhakikisha mimea yangu inaendelea kustawi vizuri na kupata mavuno.
Rudisha humo maji hapo.
Kwa eneo la upatikanaji, kwa kweli niseme ukweli, mimi wakati nafuga sungura niliweza kutunza karibu lita 300. Na mpaka hivi sasa ninavyosema hivyo bado na kiasi kikubwa sana cha huo mkojo, kwa sababu sikuwahi kupata soko la kuuza mkojo, japo kulikuwa na maelekezo kwamba kuna watu wananunua, lakini mimi nikawa sikufanya, kwa sababu kusini huku tulikuwa tujamasika sana kwenye ufugaji wa sungura, lakini wenzetu katika maeneo mengine nilikuwa nasoma makala fulani watu wa Njombe, na wao walitoa ushuhuda kwamba mkojo wa sungura unasaidia sana kwenye kilimo cha mapapai. Vinginevyo mtu kama una sungura wako wawili, watatu, wanne, basi unaweza ukawa unavuna mkojo ukakusaidia kwenye shughuli zako za kilimo.
Mafanikio yoyote hakukosi changamoto. Kama nilivyosema hapa tunafanya kazi na wanafunzi, na wanafunzi hao wanaingia darasani saa 1:30, lakini kabla ya saa 1:30 kuanzia saa 12 wanakuwa na zile outside activities. Kwa hiyo wakiingia darasani saa 1:30 wanatoka saa 8 na dakika 40 kwa ajili ya kwenda kupata chakula. Baada ya hapo wanapata break fupi, alafu wanarudi tena darasani saa 10, saa 11:30 wanatoka darasani kwa ajili ya maandalizi madogo. Sasa wanapotoka saa 11:30 wanapata nusu saa tu kwa ajili ya kuja kuhudumia hii bustani. Na tukiangalia bustani yetu ni kubwa, kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunaipata hapa Ni njia za umwagiliaji. Kama unavyoona wanafunzi wanatumia ndoo, lakini pia wanatumia mpira mdogo kwa ajili ya kumwagilizia. Kwa hiyo itatulazimu kutumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kumwagilizia hapa. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo kutokana na hii kilimo ambacho tumekifanya.
Kwa upande wake, afisa lishe wa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, Emmanuel Shayo, ametaja faida za ulaji wa vyakula vinavyotokana na kilimo hai na kusisitiza umuhimu wa kilimo hicho kwa jamii.
Mboga mboga za majani zina faida nyingi katika afya ya binadamu. Tunajua mboga za majani zinatoa vitamini na madini. Kuna vitamini nyingi tunazipata kule pamoja na madini. Na tunashauri sana kwa sababu moja ya madini ambayo yanapatikana kule ni madini ya chuma, lakini baadhi ya vitamini ambazo zinapatikana kule. Kwa hiyo hata ya matatizo ambayo yanayotokana labda na tatizo la upungufu wa wekundu wa damu, aidha kwa kina mama, kwa watoto wajawazito, kwa makundi bale, endapo wakiwa na tabia ya kula mboga mboga za majani, basi matatizo ya upungufu wa wekundu wa damu yanaondoka au yatapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tunajua mboga mboga za majani pia zina faida kwa sababu ukila zile zinasaidia katika kupunguza uzito. Unajua zile hazitoi, tunasema kitaalamu hazitoi calories, hazitoi energy yoyote, zina low calories. Yaani kiwango cha energy ambacho kinachopatikana kule ni kidogo sana tofauti na vyakula vya wanga. Kwa hiyo endapo kama mtu ana uzito mkubwa akachukua mboga ya majani ya kala ikaenda ikakava nafasi kubwa kwenye eneo lake la tumboni pale, kwa hiyo atakula kiwango kidogo sana cha wanga. Kwa hiyo tunasema hizi pia mboga mboga za majani endapo zikitumika vizuri kwenye kila mlo, angalau kwenye kila mlo kwenye sahani kiweza kutumika vizuri, basi mboga mboga za majani zinatumika kwenye kupunguza tatizo la uzito mkubwa au uzito uliozidi. Lakini faida nyingine pia ni kwenye, sasa hivi unasikia mtu anakuambia mimi bana napata choo kigumu. Hata ni tunashauri sana pia wananchi waweze kutumia mboga mboga za majani kwa sababu zile zina, tunasema kitaalamu zina fiber, nyuzi nyuzi. Kwa hiyo zinavyoenda tumboni zinaenda kusaidia ule mmeng'enyo wa chakula na hata kwenda kutengeneza kile choo kinakuwa kilaini. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tunashauri watu waweze kufanya kilimo cha mboga mboga ambacho ni kilimo cha kwenye viroba, ni kilimo bustani ambacho kina faida kwa jamii. Sababu pia tunaangalia maji ambayo yanayotumika pale kwenye kile kiroba sio maji mengi, tofauti na kwenye ardhi. Ardhi ukimwaga maji, ardhi inanyonya mara nyingi, lakini unaweza kumwaga leo maji kwenye kile kiroba lakini yakakaa kwa muda mrefu, hata siku ya kwanza, siku ya pili ndio ukaja tena ukarudia. Maana kile kina uwezo mkubwa wa kutunza unyevunyevu kwenye maji. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hayo ndiyo ambayo tunaweza kusema kwamba ni faida mojawapo ya kufanya kilimo cha bustani, kilimo kiroba, ambapo jamii ikiadapt. Lakini pia tukiangalia pia hata mazingira, tunaona sasa hivi tunaweza kutumia mboga mboga kama eneo la kuhifadhi mazingira, kulima mazingira, tunapanda, tunaotesha zile mboga mboga zinaweza kutengeneza mazingira yetu yanakuwa safi. Kwa hiyo ina faida nyingi, ina faida kwenye mazingira, ina faida kwenye eneo la upatikanaji wa chakula, mboga mboga hizi ina faida kwa ajili ya afya zetu, kuweza kutupatia virutubishi mbalimbali kama hizo vitamini na madini.
Hata hivyo, wanaharakati wa kuendesha kilimo hiki wamefanikiwa kuwashawishi wakulima kujiunga na kilimo hai baada ya kuelezwa faida za kuuza kwa bei ya juu na umuhimu wa kutunza mazingira.
Elimu hii ya kulima mboga imeweza kunisaidia, ambapo inaweza kunisaidia hata kipindi cha likizo, naweza kwenda kusaidia nyumbani, familia kuweza kuanzisha hata bustani yangu ndogo.
Najivunia kwanza ni mwanafunzi mchapakazi. Napiga kazi kwenye bustani na wahamasisha wenzangu, najivunia na napata elimu kuhusu hii bustani. Pia ningependa pia mtu support, yani msituache hivi hivi na mje kununua mboga zetu.
Hivyo ndivyo teknolojia ya wanafunzi hawa wa shule ya ufundi hapa Mtwara walivyoweza kuingilia kati, na tumeona sasa ile kauli ya kilimo ni uti wa mgongo umetekelezwa kwa wanafunzi hawa kutoka katika shule hii ya ufundi hapa mkoani Mtwara. Mimi naitwa John Kasembe.